Baada ya kumalizika bifu kati ya Esma Platnumz pamoja na Malaika Cute, sasa bifu limehamia kwa Mama Dangote, na hii imetokea baada ya Malaika Cute kuandika ujumbe mrefu kidogo kupitia IG yake. Nazungumzia kwamba kuandika ujumbe kupitia Instagram page yake, na mwisho wa siku ule ujumbe alivyokuwa ameuandika Kulungu akaona kwamba kwa namna moja ama nyingine hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Malaika Cute pamoja na Mama Dangote, na sijajua nini ambacho kimempelekea mpaka Malaika Cute kuandika ujumbe huu mrefu ambao kwa namna moja ama nyingine watu wakasema kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Mama Dangote pamoja na Malaika Cute ambacho hakiko sawa sana, na mambo akawa ni mengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, yani kila mtu akawa anazungumza la kwake kulingana na kile ambacho kinatokea. Na nikukumbushe kwamba Mama Dangote pamoja na Malaika Cute ni mtu na mkwe wake. Sasa pindi ambapo yanatokea mambo kama haya, ndipo ambapo maswali yanakuwa yanaibuka mengi kinoma noma. Kwa nini ama nini ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa? Asante sana, naitwa Kim Media. Kama umesubscribe umetisha kinoma noma, lakini pia kama unahusika kulike na kucomment pia umetisha kinoma noma, unajua chenye wewe unahitaji kufanya. Lakini pia kama unaitazama video hii kwa mara ya kwanza kabisa, nikwambie kwamba hakikisha una subscribe kupitia Kim Media, kwa sababu hii ndio simu yako pekee kabisa ambayo tunakusogezea matukio yote makali ambayo yanafanya vizuri kinoma noma kupitia chochoro zote za nchi ya Tanzania 255, lakini pia nje ya mipaka nchi ya Tanzania tunakusogezea kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako kwa time nzuri pia na kwa muda mzuri. Ndio hivyo hivyo tu ambapo tunakuwa nakusogezea kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako, alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. Nyuma kipaza naitwa Otman Rogers, asante sana kwa kuchagua Kim Media na karibu sana. Bana, stories zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba kuna bifu kubwa sana kati ya Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz pamoja na Malaika Cute, na mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, na hususan kwenye hiki ambacho kinaendelea. Na mwisho wa siku ukizungumzia kuhusiana na bifu kati ya Malaika Cute pamoja na Mama Dangote bana, hapo ndipo ambapo maswali yanakuwa ni mengi kinoma noma. Na ikumbuke kwamba Malaika Cute aliwahi kuwa na bifu na Esma Platnumz pale ambapo mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma na issues zilikuwa ni nyingi kinoma noma, Msizo alihusishwa, lakini mwisho wa siku pia mtu mzima Diamond Platnumz alihusishwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na bifu lao bana likaenda likaenda, kuna muda limekaa kimya kinoma noma, na watu wakawa hawajapata majibu kamili kusema kwamba nini ambacho kimeendelea kati ya wawili hao. Je, wamekuwa washapatana ama nini ambacho kinaendelea, ama bifu bado linaendelea? Sasa hii la kuibuka kusema kwamba Malaika Cute ameanzisha bifu lingine na Mama Dangote, basi hapo ndipo ambapo mambo yamekuwa yamezidi kutaradadi, yani mambo yamezidi kuwaka moto kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, na mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma. Na sasa kile ambacho amekiandika Malaika Cute kinalenga kabisa kusema kwamba kuna tofauti kubwa sana kati yake yeye pamoja na Mama Dangote, na kama unavyojua bwana Malaika Cute ni mtu wa vijembe kinoma noma, na kile ambacho amekiandika bana, watu wakasema kwamba hapa moto tawaka. Mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma na muda umekuwa ni mchache. Pale ambapo ameandika Malaika Cute kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia IG yake na noti kile ambacho amekiandika right. Amesema kwamba ukiona mtu amekuzidi kimaisha, iwe kwa uzuri, fedha, ujanja wa mjini, kazi nzuri, marafiki wa maana, connections za mjini, msichukie na kumpiga majungu, jisogeze karibu yake, kuwa chawa si dhambi. Muhimu unatimiza malengo yako kwa namna yako ya kichawa chawa tu, usiogope. Kile ambacho amekiandika Malaika Cute, hasa pale tukitafsiri kwenye line ya pili hii ambayo amesema kwamba ukiona mtu amekuzidi kimaisha iwe kwa uzuri. Hasa kwenye uzuri hapa ndipo ambapo tukasema kwamba je, mambo yamezidi kuwa mengi kinoma noma. Na ukiangalia kabisa Mama Dangote biashara ambayo anaifanya mbali na mali za mtoto wake Diamond Platnumz ni kwamba wote wanafanya biashara moja ya kuuza nguo na kila mtu ana duka lake, na mwisho wa siku inaonekana kabisa duka la Malaika Cute ndio ambalo duka linaongoza kinoma noma kwa kuingiza mapato mengi sana. Kwa hiyo kile ambacho amekiandika Malaika Cute kusema kwamba ukimwona mtu amekuzidi kimaisha ni kwamba inaonekana kabisa sasa hivi Malaika anaingiza mtonyo mkubwa sana. Lakini pia kwenye upande wa uzuri pia kama unavyojua Malaika Cute ni mzuri kinoma noma, na ukimlinganisha na Esma Platnumz, yeah, unaweza kuona kwamba kuna tofauti kubwa sana na watu hawa wawili. Unaweza kuona kabisa Malaika Cute ni mzuri kuliko Esma Platnumz ama kumfananisha na Mama Dangote. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma ambayo yanaendelea, hususan kwenye hiki ambacho kinaendelea kati ya Malaika Cute pamoja na Mama Dangote. Sijajua tofauti yao imeanzia wapi. Na mwisho wa siku kuna ile ambayo inasemekana kwamba Diamond ndiye ambaye amemfungulia duka Malaika Cute, ndio hicho kitu ambacho kinaumiza sana Mama Dangote pamoja na mtu mzima Esma Platnumz kwa kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, kila mtu anahusisha la kwake kusema kwamba tofauti zao zimeanzia wapi ama chanzo cha ugomvi wao kimetokea wapi, kutokana na watu hawa wawili kati ya Mama Dangote pamoja na Malaika Cute wa kuonekana wako katika ugomvi, bali Mama Dangote alikuwa amekaa kimya hivi, alafu tukamwona kama Esma Platnumz ndiye ambaye alikuwa anagombana sana na Malaika Cute. Sasa mwisho wa siku hii ya Malaika kumhusisha Mama Dangote, sijajua nini ambacho kimeendelea, labda kuna kitu ambacho alikifanya Mama Dangote kikamuuzi Malaika Cute, ambapo Malaika akaamua kuandika kile ambacho amekiandika, ama anaona Malaika kama wanamfuatilia sana Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz wanamfuatilia sana Malaika kiasi kwamba Malaika akaamua kuandika kile ambacho amekiandika na kuambia kwamba kama ukiona kwamba wamezidiwa na Malaika kwa kifedha, kimaisha, uzuri, ujanja wa mjini, kazi nzuri, marafiki wa maana, connections. Kwa hiyo waone kama wajisogeze kwa Malaika Cute wawe machawa wake, alafu mambo yanakuwa mazuri kina manoma. Asante sana, hii ni Zaidi ya Story. Hakikisha una subscribe kupitia Kim Media kama utakuwa unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa video hii, lakini pia hakikisha una like na kucomment kupitia Kim Media, pia utakuwa umetisha kina manoma. Alafu nikukumbushe tena kwa mara nyingine tena kwamba hii ni chimbo lako pekee kabisa ambalo kila siku nakusogezea matukio yote makali ya kiburudani. Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG always. Tunahakikisha kwamba sisi tunaingia kitaani kutafuta kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi sana kwako. Alafu mambo yanakuwa ni mengi kina manoma, muda unakuwa mchache. Hasa point ya msingi kabisa kusubscribe, unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata matukio yote makali ya kiburudani, lakini pia unaweza kugusa alama ya kengele hapo chini kupata notification pale ambapo matukio yatakuwa yamewekwa kupitia Kim Media. Asante sana kwa time yako. Nyuma kipaza naitwa Otman Rogers. Kwaheri kwa sasa.